Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, siyamu yaumi Ashura, kufunga katika siku ya Ashura, yani mwezi 10 wa Muharram, mwezi 10 wa mfungo 4. Ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla, inatarajiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba utafutiwa dhambi za mwaka uliokuwa kabla. Yani mtu kwa kufunga siku moja ya Ashura, siku ya mwezi 10 wa Muharram, huu mfungo 4 tulionao, mtu kwa kufunga siku moja inatarajiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utafutiwa madhambi yako yote madogo madogo ya mwaka uliokuwa kabla. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika hii ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa mapenzi yake juu yetu, ili sisi tuweze kwenda katika pepo yake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuhimiza sana kufunga katika mwezi huu wa Muharram, kama ambavyo tulishaieleza hadithi inayoeleza afdalu siyamu baada Ramadhani shahrullahi Muharram, saumu ambayo ni bora baada ya mwezi wa Ramadhani ni saumu ambayo inapatikana katika mwezi huu wa Muharram. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kifo chake alipendelea na alitoa kauli ya kwamba ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa uhai ukifika mwakani, basi yeye atafunga mwezi 9 na mwezi 10 wa mwezi huu wa Muharram ili kujitofautisha na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi pia wanaifunga hii siku ya Ashura kwa ajili ya kuadhimisha siku ambayo Nabiullahi Musa alikombolewa na vitimbi vya Firauni. Kwa hiyo nawakumbusha na kuwahimiza na kuwasisitiza na kuwanasihi pamoja na kuinasihi nafsi yangu kwamba kesho ni mwezi 9 wa mfungo 4, mwezi 9 wa Muharram, mwezi 9 tulionao huu, na kesho kutwa Ijumaa ndio mwezi 10, ndio Ashura. Kila Muislamu anayejielewa, anayejitambua, anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anayependa kufutiwa dhambi zake, basi ajitahidi kuhakikisha amefunga kesho siku ya Alhamis, ambapo Alhamisi pia ni sunna kufunga, na siku ya Ijumaa ambayo itakuwa ni siku ya Ashura. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya, atupe nyoyo, atujalie katika wenye kuzifunga saumu hizi pamoja na nyingine. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.